Wanafunzi wa shule ya Kasarani Group of Schools jijini Nairobi wameandikisha historia kwa kushinda mashindano ya mjadala kanda ya Afrika Mashariki. Mashindano hayo yaliyoandaliwa jijini Dar es Salaam, Tanzania, yaliwavutia wanafunzi kutoka shule mbalimbali za kanda hii kuonyesha umahiri wao wa kujadili masuala mbalimbali. Washindi watawakilisha Afrika Mashariki kwenye mashindano ya ulimwengu yatakayoandaliwa nchini Poland.
Wanafunzi, wazazi na walimu wa shule ya Kasarani Group of Schools walifika kwa wingi kusherehekea ushindi wa shule hiyo kwenye mashindano ya mijadala ya Afrika Mashariki iliyofanyika Dar es Salaam, Tanzania. Shule ya Kasarani Group of Schools kwa muda mrefu limekuza ubora wa kitaaluma, uongozi na ujuzi wa mawasiliano miongoni mwa wanafunzi wake.
We started something called the Talents Academy, where we identify talents, nurture them, and hope that somebody will identify such children. Some of the best speakers of the world have gone on to win big seats in the world. People like someone like Martin Luther King Jr., someone like Obama, for example, our very own PLO Lumumba. This is all about ability to speak.
Mashindano hayo yalihudhuriwa na shule zaidi ya 200 kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na mataifa mengine ya kanda hii kujadili masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi.
It's a very challenging one, like on economics. Then there was one on integrity and social life. Like there was a topic that it is better to be right than being kind. So that one was very tough. In fact, we debated that one in semis. We are teaching them the values to be kind.
Nahodha wa timu hiyo ya Kenya, Ricky Armani, alisema ushindi wao unatokana na bidii yao.
And for us to come and bring this trophy back home, we really needed much and much practice. I have two international medals, one containing second best public speaker in the senior sector, and the other one containing the best debater in the senior sector. And the two Eastern African medals are for the good things and the team spirit I had in collaboration with the team.
This trophy explains that we came third place in amongst 200 teams, which made us very proud because we really worked hard and smart to be here today.
Ama kwa kweli usidharau wembamba wa reli, gari moshi hupita. Ephraim Mesfin alituzwa kwa kuwa na moyo ukakamavu.
Well, the spirit of competition shows that we worked hard, and we never give up, no matter how low the teams brought us up. We always managed to find a way to slip through the cracks and win.
It's not that you can always be winning. We also got taught that we are the best in what we do as long as we put our mindset onto it.
Ushindi wao umewapa ari ya kuzingatia taaluma mbalimbali ikiwemo uwakili, siasa na utetezi.
I would want to be a judge of debating in the future so that I can also judge other debaters and public speakers.
Debating can get me a job and scholarships. Like, let's say you can become an MP.
Chipukizi hawa sasa wanajiandaa kwa mashindano ya ulimwengu nchini Poland.
And I'm also expecting that when we get to Poland, and this is the greatest expectation, we will take the best.
Shule hiyo inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kuhakikisha kwamba nyota hawa wanahudhuria mashindano ya ulimwengu.
We might need anything between 200 and 300,000, if not more. But I need the Ministry of Education, somebody to identify the need and come and aid these children in their traveling to Poland.
Maria Mboni nikiripotia Kurunzi Mashinani.